Mwanamume anapenda siku zote mwanamke mnyenyekevu. Huwezi kumbadili mwanamume mkorofi kwa maneno makali na kumdharau. Huwezi kumbadili mwanamume hata siku moja. Huwa wakina mama wengi wananipigia simu, wengine walioko mikoani wakiomba counseling, huduma za ushauri, kuna mambo magumu kwenye familia na nini. Nikiwauliza maswali fulani, haya, kweli mimi huwa ninazungumza lugha mbaya, tena niliangalia simu ya mume wangu nikakuta message ya fulani, kuanzia siku hiyo nikasusa hata kupika na mambo mengine nikasusa, nikatoa sababu nina vichomi na mnanielewa ninachokizungumza, na mengine na mengine na mengine. Akidhani anajenga. Unajua ukifanya hivyo kwa wanaume wasumbui. Sasa ikifika hapo huwa tunashauri mbinu, mama, mbinu za kumbadili mwanamume ni hizi. Kwanza unajua kabisa ana tatizo fulani. Sasa huyu mwanamume ili umsaidie, huwezi kumbadilisha kwa maneno makali na kumdhihaki, halafu tena umembania, tumie lugha ya sasa hivi, umembania mambo mengi. Maana yake hufanyi mambo mengi. Yaani umekasirika na wewe ukaona kabisa, yaani kukasirika ndiyo suluhu ya tatizo. Mwanamume habadilishwi namna hiyo. Umemhamasisha aendelee. Wanawake mjue, ili ujenge familia bora, mwanamume akikosea habadilishwi kwa maneno makali na matusi na dhihaka. Hata akikosea anataka utafute lugha ya upendo, ya upole itakayotunza heshima yake, halafu ingiza hapo ajenda yako, unamsaidia. Utanikoma uende ulikotoka. Kwanza mwanamume wewe hata kuvaa hujui. Oho. Huwaoni wenzako. Yaani ukishasema hiyo unamlinganisha na wanaume wengine, ndio umeharibu kabisa. Huwaoni wenzako. Humuoni katibu wa baraza wa ushirika alivyo. Oho, ndo nani? Sio huyu lakini. Wanaume hawapendi mwanamke mkorofi mwenye maneno mengi ya kerokero. Labda huyo mwanamume na yeye awe na maneno mengi, maana kuna wanaume nao wana maneno. Wana maneno. Ukiona mwanamume na maneno mengi, ujue huyu katika kulea, katika kukua kwake alikuwa na makuzi ya mama zaidi kuliko nani. Ukishaona ujue tayari huyu alikuwa na makuzi ya mama zaidi kuliko nini? Kuliko baba. Huyu hata akioa maneno mengi kwa mke wake ni mwanamume huyu. Alafu shangae mbea kupitiliza mwanamume. Utamsaidia mume wako katika udhaifu wake kwa kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Ndio wanaume walivyo, yaani hakuna shortcut. Mimi nawaeleza facts. I am not here to entertain anybody. Siko hapa kufurahisha watu. Niko hapa kufundisha ukweli wa neno. Utamsaidia mume wako katika udhaifu wake kwa kuwa mnyenyekevu, kwa kuonyesha staha kwake na sio kuwa mkali na kumdhihaki. Unampoteza. Hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Hayupo. Narudia tena, hakuna mwanamume mkorofi mbele ya mwanamke mnyenyekevu. Mama mmoja alifiwa na mume wake. Alipofiwa na mume wake, mazishi yamefanyika, miezi kama mitatu imepita. Tulipomtembelea kumpa msalimu na kumtia moyo, unajua alisema maneno gani huyu mama? Akasema, kwa kweli ninamisi mume wangu na hasa kale kaukorofi kake. Unajua.
Mwanamke mbele ya mume wake kunachangia hali kuwa ngumu. Kukosa staha, ukali wako unaweza kusababisha hali ikawa ngumu, tena ukampoteza kabisa huyo baba. Unajua baba wengi wakishaona mazingira ya namna hiyo, huyu mama maneno mengi, ananitukana, ananidhihaki, tena anasema maneno mengine mbele ya watu, anajisema mbele ya watu, wageni wamekuja, anasema tu, anasema tu, hachagui mahali pa kusemea maneno. Ukishafanya hivyo, huyu baba anachokifanya sasa, wakati wote anatafuta namna ya kujihami. Kujifanya nini? Akiona unaendelea na maneno yako, unaendelea na maneno yako, anaanza kutengeneza mazingira ya kuwa mbali na wewe. Anaanza kutengeneza mazingira ya kuwa na mbali. Akishatengeneza mazingira ya kuwa na mbali na wewe, anatafuta mtu wa kumfariji. Wewe unawekwa benchi. Wewe umekaa huku, mzee anafarijiwa kwa juisi ya ukwaju, masaji, mtori, nyama ziko chini. Mume habadilishwi kwa ukali wa mke wake na dhihaka, bali kwa unyenyekevu wa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Utajenga familia bora kwa kuwa na hekima hizo. Jambo la mwisho, mama, ambalo unapaswa kulifanya ili kujenga familia yako iwe bora ni usafi wa roho na mwili wako. Usafi wa roho, inner self, inner self, usafi wa mwili. Mama, usiwe disorganized. Don't be disorganized. Don't be disorganized. Don't be rough. Kuna kina mama, kuna mabinti wengine wako very rough. Very rough. Very rough. Kwa kauli zao, kwa matendo yao. Hata walivyo ni very rough. Maneno haya yanataka kutuambia kwamba wanawake kibibilia wanapaswa kuwa na mwenendo mwema, purity, matendo mema. Watoto waone matendo mema ya mama, watoto waone kauli njema za mama. Kama unasikia muda mwingi mama ni matusi, umedondoka sahani tusi, umedondosha kitu tusi, umejikwaa mwenyewe tusi. Yaani kuna muda kujikwaa tusi, kakosea njia tusi. Sasa umekosea mwenyewe. Watoto wanajifunza nini na huyu baba anajifunza nini kwa mke wake? Usafi wa roho, kuwa na mwenendo mwema. Purity ni sifa ya mwanamke, sifa mwanamke. Usafi wa roho yake, mwenendo wake mwema, mwenendo ambao ni kielelezo, ni barua inayosomwa vizuri na watoto, inayosomwa na kila mtu, inayosomwa hata na mume. Usafi wa roho maana yake wewe mama, tunza utu wa umama. Imetajwa utu, tunza utu wa umama, utu wa umama. Usitelekeze mume, usitelekeze watoto. Kutelekeza watoto, kutelekeza mume ni kukosa utu. Wanawake hawa ili wajenge familia zao kuwa bora, wawe na utu, watunze utu wa umama. Lakini usafi wa roho maana yake watunze heshima, inaitwa reverence. Kwenye Biblia Kiingereza inatumia neno reverence, sio respect, reverence.
Watu wanapomwona mama wanaiona heshima ya familia hii. Wanapomwona mama wanaanza kutafsiri nyumbani kukoje. Wanapomwona mama wanaanza kutafsiri ana mume wa aina gani. Wanapomwona mama wanaanza kutafsiri ana watoto wa aina gani. Wanapomwona mama wanatafsiri hata shughuli anazozifanya. Reverence, heshima. Unadhihirisha ubora wako. Mwanamke yeyote, mama yeyote, mke yeyote, kadri anavyojua kuyabeba madhaifu ya mume wake ndivyo anavyodhihirisha ubora wake. Mama yeyote kadri anavyofanikiwa katika kuyabeba madhaifu ya mume wake ndivyo anavyodhihirisha ubora wake kwa jamii, kwa familia, kwa taifa na mahali popote. Wanakuona wewe ni wa maana. Na nguvu hiyo ya kubeba na kutunza madhaifu ya wanaume, ya waume zenu, wa mama mmepewa mamlaka na nguvu hiyo. Sio kubebea bango madhaifu ya mume wako ni kujidhalilisha na kushusha heshima. Usafi wa roho. Usafi wa roho ni pamoja na mama wa nyumba hiyo kuwa muombaji. Muombaji. Ombea madhaifu ya mume wako, usibebee bango madhaifu ya mume wako kumnena vibaya. Muombee Mungu aingilie kati kasoro, udhaifu, matatizo ya mume wako, kwa sababu katika maisha tunayoishi kuna mambo hayatamalizwa kwa vikao mpaka Mungu aingilie kati. Kuna mambo kwenye maisha yetu hayatamalizwa na vikao, ni mpaka Mungu aingilie kati. Omba, usiwe mlalamishi. Omba, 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 omba. Na neno la Mungu nasema muombe wala msikate tamaa. Luka 18:1 na kuendelea. Omba. Maombi yako mama, Mungu anayasikiliza, yataleta mabadiliko tu. Bwana asifiwe. Yataleta mabadiliko. Omba. Swala ni kwamba unaomba. Usafi wa roho. Mama, fanya nyumba yako kuwa mahali pa sala na ibada. Mama, fanya nyumba yako kuwa mahali pa sala na ibada. Mama, usipokuwa mtu wa sala na ibada nyumbani kwako, kizazi chako, nyumba yako, familia yako, sahau kuwa familia ya sala na ibada. Wababa mara nyingi hawana time. Mama, usiposimama kwenye nafasi yako, nyumba yako haiwezi kuwa nyumba ya sala na ibada. Na kadri unavyokuwa hivyo, sio mtu wa sala, sio mtu wa maombi, sio huna msisitizo wowote, ndivyo na watoto wanavyojitengeneza hivyo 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 hivyo. Nyumba ni mwanamke, usafi wa roho, quiet spirit kwa lugha ya Kiingereza, quiet spirit. Mwanamke anatakiwa kuwa na quiet spirit, roho ya utulivu. Utulivu wa nyumba siku zote unaletwa na mwanamke. Utulivu, quiet spirit. Hebu tusome Mithali 31:30. Tuone hiyo. Mwanamke huyu ambaye usafi wake wa roho hafanyi nyumba yake kuwa mahali pa sala na ibada. Mithali 31 mstari wa 30. Tusome pale. Mithali 31 mstari wa 30. Some hapo.
Hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye.
Sio mwenye lips nyekundu au za buluu au kijani au za ugoro. Mwanamke mcha Mungu ndiye atakaye. Bwana